Sekta binafsi imekuwa na mchango mkubwa katika kushirikiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii ili kuwezesha ufanisi katika upatikanaji wa huduma. Benki ya CRDB ni miongoni mwa wadau kutoka sekta binafsi ambayo imekuwa na utaratibu wa kutoa misaada inayolenga kutatua changamoto iliyopo. Hapa ni katika shule ya msingi Byabato iliyoko manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Walimu, wanafunzi na viongozi mbalimbali wakifurahia msaada wa madawati 51 kutoka CRDB.
Niweze kushukuru serikali hasa iliyotoa fedha na ikajua kwamba hii shule hapa inaweza ikakaa hapa. Hii shule iko sehemu nzuri. Nilipofika vijana wa darasa la saba wamesema kuna upepo mwanana unapiga sehemu zote, majengo ni mazuri. Nilipofika nikafikiri labda ni private international fulani, na siku za mbeleni hii shule itakuwa katikati kabisa ya huu mji. Kwa niaba ya benki ya CRDB, hasa viongozi wakubwa, nimetumwa nije niwakilishe kwenye hili tukio ambalo ni kubwa sana. Mkurugenzi mtendaji kijana wenu Abdul Majid Nsekela pamoja na viongozi wakubwa kabisa kwenye CRDB department wanaomfuata, lakini pia meneja wangu wa zoni Mzee Sita ameniambia nenda basi ushiriki na mbunge wetu utuwakilishe. Benki yetu ya CRDB inafanya kazi kwenye dunia, inafanya kazi palipo na watu. Sisi ni nani sasa kama Byabato yuko hapa tusiwepo? Sisi ni nani kama mkurugenzi yuko hapa sisi tusiwepo? Sisi ni nani kama wazazi wote walioko hapa sisi tusiwepo? Madawati tuliyoleta leo ni 51, ni mazuri sana, frame zake ni za chuma. Chuma huwa hakiozi, kinaliwa na kutu tu, ambayo sasa nina imani kwa majengo mazuri hakitaliwa na kutu. Haya madawati yatakaa miaka mingi sana. Madawati 51, kila dawati lina wanafunzi watatu, unaweza ukazidisha, maanake viti ambavyo tumevileta vitachukua wanafunzi 150. Bila kupoteza muda, benki ya CRDB haiwezi kuwepo bila kuwepo kwa watu. Ndio maana nyinyi mlipo, sisi tunakuja.
Si mara ya kwanza CRDB kutoa misaada inayolenga kutatua changamoto kwenye sekta ya elimu, bali umekuwa ni utaratibu wao wa kawaida. Jacob Nkwela ni mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, anawaasa wadau wengine kuiga utaratibu huo.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tumeshiriki hafla ya upokeaji wa madawati ambayo imetolewa na benki yetu ya CRDB. Lakini kimsingi kumekuwa na changamoto ya upungufu wa madawati, na hiyo imetokana na ongezeko la wanafunzi wengi iliyotokana na elimu bila malipo. Elimu bure kwa wanafunzi bila malipo imepelekea wanafunzi wengi kujiandikisha, na matokeo yake tumekuwa na wingi wa wanafunzi na hivyo kumekuwa na upungufu wa madawati. Lakini hususan katika shule ya msingi Byabato kuna wanafunzi zaidi ya 1300 na mahitaji ni zaidi ya madawati 400, lakini mpaka sasa hizi tuna madawati 270. Kwa hiyo tuna upungufu. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa kuwajali Watanzania na watoto hawa kwa kuwajengea miundombinu mbalimbali ambayo inawezesha kupata elimu yao na kuwajengea misingi ya kuweza kuja kujitegemea na hatimaye kuwa watu kwa ajili ya ili taifa letu. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa wito kwa wadau mbalimbali wa maendeleo kuendelea kushiriki kuchangia katika miundombinu ya elimu hususan madawati. Niendelee kuwapongeza CRDB, wameendelea kutunga mkono. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wadau wengine kuendelea kutoa ushirikiano na serikali na hatimaye kuchangia zaidi tuweze kuondokana na hili tatizo la madawati.
Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Steven Byabato anashukuru benki ya CRDB kwa msaada huo wa madawati yatakayochochea hali ya ujifunzaji kwa wanafunzi.
CRDB oye! Nimshukuru meneja wa CRDB kaka yangu Mbaga na watumishi ambao umeambatana nao kwa kuamua kuja kushirikiana nasi na kutukabidhi madawati haya. Yangeweza kuletwa tu bila nyie kuwepo, bila sisi kuwepo, yakawekwa shuleni yakaanza kutumika, lakini kwa heshima na thamani na upendo kwa shule na wazazi na serikali, mmeona mje wenyewe kuonyesha uzito wa jambo hili, na ratiba yenu ni ngumu kweli.
Kwa sababu tumewaita, mmetoka kwenye kikao, mmekuja ukabidhi mara moja. Basi Mwenyezi Mungu awajalie.
Madawati hayo yana uwezo wa kukaliwa na wanafunzi zaidi ya 150 kwa wastani wa wanafunzi watatu kila dawati moja. Hii ni TN TV, jina langu ni Anordjkailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike, kushare na kucomment.